Bungoma Senator Wafula Wakoli met with the board of directors of Kitinda Dairy Farm and a session of farmers to discuss ways of reviving this once thriving investment. Kitinda Dairy Farm holds deep historical value as many families educated their children through proceeds from the milk. The Senate Chair of Agriculture have raised the matter on the floor of the House, and Wakoli says he remains committed to ensuring the farm is restored to its former glory for the benefit of farmers and the future generations.
Tumekuwa wakubwa tukijua Kitinda. So kama mwenyekiti wa kilimo kule Senate, nikasema kwamba wacha tusukume kidogo, tuone Mungu atatuwezesha kiasi gani kuamsha ukulima wa maziwa hapa Bungoma. Ndio hiyo wakati president alikuja, niliongea na viongozi na mkaona, nikarudia kila mahali, na president akasema nitawapa jibu, lakini kabla atupatie jibu, nikasema tena nikuje nikae na board wanielezee yale ya ndani yaliyoko, nitembee kwa mashine hapa nione. Nimeona mko na maji hapa ya kutosha, mpaka serikali inakunywa hapa maji, ili tukikaa na viongozi Nairobi tunawaambia mambo ya ukweli, ili wakirudi kama kuna usaidizi wanashirikiana na bodi moja kwa moja, kwa sababu mimi ni kuwaunganisha, sio kuwa broker. Nikiwaunganisha nyinyi mna connect na kusukuma mbele. So ndio kwa sababu nikasema nikuje, na pia nafurahi kwa kade nanywe, msikate tamaa. Ninasema hivi kwa sababu sisi kusoma primary, secondary na university yaba kama vile. So tutatembea pamoja. Kitu ikiwa Nairobi yenye najua itatufaa, nitakuwa naita watu wa cooperatives wa maziwa, nawaambia hii na hii imetokea, tujipange, tujipange haraka. Otherwise Bungoma lazima kube leading in development and production of milk. Niyo nono kumanya mbo fwesi mwesi mwasala bandu.